Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala sayyidina Muhammadan rasulan wa nabiyyan wa rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Qala Allahu ta'ala: wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Waislamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kihistoria. Kwa nini tunasema ya kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kihistoria? Tunasema hivyo ni kwa sababu ya matukio yaliyokuwa makubwa yaliyotokea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, matukio ambayo hayakupata kutokea au kupatikana katika miezi mingine isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mara ya kwanza toka kuumbwa kwa ulimwengu huu na kupatikana kwa sayari yetu hii inayoitwa dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua nabii, alimchagua mtume, alimleta nabii, alimleta mtume kwa ajili ya ulimwengu mzima. Manabii wote na mitume wote waliotangulia walikuwa wanaletwa kwa ajili ya taifa maalum, kabila maalum, watu maalum na muda maalum. Unabii wao na utume wao ulikuwa na limits, ulikuwa na mipaka. Lakini kwa mara ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani anamchagua nabii, anamleta nabii, anamleta mtume kwa ajili ya ulimwengu mzima na kwa ajili ya viumbe wote. Akamtangaza katika Qur'ani katika sura ya 21 Al-Anbiya aya 107, wama arsalnaka illa rahmatan lil'alamina, na hatukukupeleka wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatukukutuma wewe isipokuwa uwe ndiwe rehma kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwa ajili ya viumbe wote. Tukio hili lilitokea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kilipatikana kitabu Al-Qur'anul Karim, kitabu ambacho kinakuwa ndiyo kitabu cha mwisho, hakitoletwa tena kitabu kingine baada ya kitabu hiki isipokuwa kitasimama kiyama. Ndani ya kitabu hiki Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amesema katika sura ya 41, Surati Fussilat aya 42, akasema la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Sadaqa Allahu al-azim. Kitabu hiki hakifikwi na batili mbele yake wala nyuma yake, hautopatikana wakati wala muda wala zama.
Watu wakaja kuinyoshea kidole ile Qur'ani, wakasema kwamba jambo fulani lililosema katika Qur'ani katika karne ya saba, jambo hilo si sahihi, halitopatikana jambo kama hilo, halijawahi kutokea na halitotokea mpaka ulimwengu huu utamalizika. Na Qur'ani pia ikajifahamisha wapi ilikotoka, ikasema ni tanzilun, ni uteremsho ulioteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye hikma na mwenye kuhimidiwa. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja kueleza sababu za kuletwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya ulimwengu huu, katika sayari yetu hii inayoitwa dunia, na kwamba akafanywa yeye kuwa ndiye rehma kwa ajili ya ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akasema katika sura ya 7 Al-A'raf aya 157 akasema, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil-ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal-aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. Sadaqa Allahu al-azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ambao wanaomfuata mtume nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika, ambaye wanamkuta tayari huyo amekwishaandikwa ndani ya vitabu vyao Taurati na Injili. Na yeye ndiye mtume ambaye anayewaamrisha wao mambo yaliyokuwa mema na kuwakataza mambo yaliyokuwa mabaya na kuwahalalishia wanadamu vitu vilivyokuwa vizuri vizuri na kuwaharamishia wao vitu vilivyokuwa vibaya vibaya na kuwaondolea hao wanadamu minyororo yao na mizigo yao waliotwikwa mabegani mwao. Basi wale waliomwamini yeye huyo mtume wakamuheshimu na kumsaidia na wakaifuata ile nuru aliyoteremshiwa pamoja naye, bimaana Al-Qur'anul Karim, hao ndio watu wenye kufaulu. Watukufu wa Islamu, maneno haya sisi Waislamu tunayapata ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Aya hii ni miongoni mwa zile aya zinazopatikana ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, aya ambazo zinazotuhimiza sisi Waislamu na kutusotea sisi Waislamu tufanye jitihada zetu na juhudi zetu tumtafute Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vilivyotangulia. Mtume huyu nitamtoa kidogo tu kwa aya mbili tatu, ili nini? Tupate kuthibitisha maneno haya ya Qur'ani kwamba tutamkuta mtume, tutamkuta nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika, amekwishaandikwa ndani ya vitabu vyao Taurati na Injili. Na pia ili tuweze kuthibitisha yale mafundisho yanayofundishwa leo katika dini ya Kiislamu, kama vile nguzo tano za Uislamu, nguzo sita za imani, nguzo moja ya ihsani. Je, mtume huyu amekuja kuzusha au amekuja kutilia mkazo yale mafundisho yaliyofundishwa na manabii na mitume waliotangulia kabla yake? Qur'ani inasema alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil, ambao wanaomfuata mtume nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika, ambaye wanamkuta tayari huyo amekwishaandikwa ndani ya vitabu vyao Taurati na Injili. Hii ni Qur'ani inazungumza namna hivi. Maneno haya yalisemwa katika karne ya saba na kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu cha Nabii Isaya alayhi Aya 12 ukurasa 734, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Isaya alayhi salatu wassalam. Nabii Isaya alayhi salatu wassalam ni mmoja katika manabii wakubwa wa kibani Israeli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Isaya alayhi salatu wassalam, akamwambia kisha chuo hiki atapewa mtu asiyekuwa na maarifa, akaambiwa tafadhali kisome chuo hiki, atasema sina maarifa mimi. Maneno haya yalizungumzwa miaka 700 kabla ya kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Isaya alayhi salatu wasalam, anamwambia kisha chuo hiki atapewa mtu asiyekuwa na maarifa, akaambiwa tafadhali kisome chuo hiki, akasema sina maarifa mimi. Kabla sijatoa tafsiri ya maneno haya, hebu kwanza turudi kidogo katika historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turudi katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni maisha ya uchamungu. Watu wake walikuwa ni wenye kuabudia masanamu na tabia zote mbovu na chafu ilikuwa ndiyo ada yao. Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuweza hata siku moja kutenda kitendo chochote kile kilichokuwa kinyume na amri na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipofika umri wa miaka 38, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajitenga na watu wake, akawa anakwenda kukaa katika Aljabal al-Hira, katika ghari al-Hira. Ndipo siku moja katika siku ya Jumatatu tarehe 17 mwezi wa Ramadhani katika mwaka wa 40 wa umri wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokezewa na mtu mbele yake ambaye alikuwa ni malaika Jibrilu alayhi salatu wassalam. Akamwambia, mimi ni Jibrilu na wewe ni Muhammadi mtume wa Mwenyezi Mungu, furahi e Muhammad. Akamwambia iqraa, soma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, ma ana biqari'u, sikuwa mimi kuwa ni mwenye kujua kusoma. Akamkamata akambana kibano cha nguvu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akahisi tabu, kisha akamwachia. Akamwambia tena iqraa, soma. Mtume akajibu jawabu lake lile lile la mara ya kwanza, ma ana biqari'u, sikuwa mimi kuwa ni mwenye kujua kusoma. Akamwachia, akamkamata tena akambana kibano cha nguvu, kisha akamwachia, akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalami allama al-insana ma lam ya'lam. Hapo ikawa amemsomea zile aya tano za mwanzo zilizomo ndani ya Suratul Alaq ambayo imekwenda kupangwa katika mashafu, imekuwa ni sura ya 96 katika sura za mpangilio wa Qur'an. Na hapo pia ikawa tayari amekwisha kabidhiwa lile jukumu lililokuwa zito la kuufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo ikawa tayari amekwisha tawadhishwa rasmi kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa turudi tena kule kule katika Isaya katika sura ya 29 aya 12 ukurasa 734. Aya hiyo inasema, kisha chuo hiki atapewa mtu asiyekuwa na maarifa, akaambiwa tafadhali kisome chuo hiki, atasema sina maarifa mimi. Watukufu wa Islamu, inabidi maneno haya tuyagawe katika mafungu manne. Kisha chuo hiki moja. Pili, akapewa mtu asiyekuwa na maarifa. Tatu, akaambiwa tafadhali kisome chuo hiki. Nne, akasema sina maarifa mimi. Tuvipitie vifungu hivi vinne. Kisha chuo hiki, chuo kilichotajwa hapa ni Alkitabu Alquranul Karim, Tunasema ya kwamba chuo kilichotajwa hapa ni Alkitabu Alquranul Karim, ikiwa kama ni hoja, kwa sababu Qurani ilitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha vitabu vingine pia, Taurati, Zaburi na Injili. Na pia ndani ya ulimwengu huu kitabu sio Qurani tu peke yake, vipo vitabu vingi. Sasa kwa nini tuseme kwamba chuo kilichotajwa hapa ni Alkitabu Alquranul Karim? Tunasema hivyo kwa sababu kuu nne. Sababu ya kwanza, Qurani kitabu hiki kustahiki kuitwa chuo ni sababu ya kwanza, Qurani kuweza kutoa maelezo yaliyokuwa sahihi, maelezo ambayo yakaweza kudumu kwa karne 14 na asitokee mtu wala watu wala wagunduzi wala wasomi wala madaktari wala wanasayansi wakaja wakainyoshea kidole ile Qur'ani wakasema ya kwamba jambo fulani lililosemwa na Qur'ani katika karne ya saba si sahihi. Haijawahi kutokea na haitotokea na haitotokea mpaka ulimwengu huu utamalizika. Sababu ya kwanza ni kuweza kwake Qur'ani kutoa maelezo yaliyokuwa sahihi, maelezo ambayo vitabu vyote ndani ya ulimwengu huu vimeshindwa kutoa maelezo hayo, kueleza maelezo hayo. Na pamoja na kwamba vimejaribu vitabu vingine kueleza, lakini wametokea watu katika dunia wakaja wakasema ya kwamba maelezo hayo si sahihi. Ukafika wakati ikaja ikajulikana kwamba maelezo hayo yaliyoelezwa ndani ya vitabu hivyo si sahihi. Jambo hili katika Qur'ani halijatokea na halitotokea. Qur'ani ni kitabu kiliteremshwa karne ya saba, kipindi ambacho wazungu wanaita centuries of darkness, ni karne ya giza la kiilmu. Karne ya 20 na 21 hii ndio wanasema ndio karne ya sayansi na teknolojia na teknohama yake. Karne ya 20 na 21 ndiyo karne ya mwangaza wa kiilmu, ndiyo karne ya kimaarifa, ndiyo karne ya sayansi na teknolojia, karne ya saba. Karne ya 20 na 21 ni karne ya matumizi tu, inayatumia yale yaliyosemwa katika karne ya saba. Qurani ni kitabu kiliteremshwa karne ya saba katika mazingira yale ya kijangwa ya kijahilia, katika wakati ule, katika muda ule. Lakini Qurani iliweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, hadi ya kuwa kitabu hakikuwepo. Qurani iliweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwamba kabla hajaumba mbingu na ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulikuwa na nini? Kulikuwa na hali gani? Na je, hapa tulipo hapa katika sayari yetu hii inayoitwa dunia palikuwa na nini? Palikuwa na hali gani? Na je, kabla ya kuziumba mbingu na ardhi alikuwa tayari amekwishaanza kuumba vitu vingine? Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa, katika kitabu chake The Bible, the Quran and Science, anasema jambo hili ni Qurani tu peke yake ndiyo iliyoweza kueleza kwa ufasaha. Vitabu vyote vimeshindwa kulieleza jambo hilo. Qurani katika sura ya 11, surati Hudi aya 7, Qurani ilieleza wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu ala al-ma liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sadaqa Allahu al-azim. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita. Qurani ilieleza uumbaji wa mbingu na ardhi ulifanyika katika muda wa siku sita. Siku sita hizi zinazosemwa na Qur'ani sio hizi tulizokuwa nazo za saa 24 ndani ya sayari yetu inayoitwa dunia. Siku moja kuwa na saa 24 Masaa 12 mchana, masaa 12 usiku. Jambo hili liko hapa tu katika sayari yetu inayoitwa dunia, na hata kama jambo hili ukilichukua ukalipeleka katika sayari nyingine halipo. Na jambo hili lilipatikana katika siku ile ile ya kwanza alipoziumba mbingu na ardhi, ndio likapatikana jambo hili. Siku 88 za katika dunia za saa 24 ukizihamisha ukizipeleka katika sayari ya Mercury ambayo ni ya kwanza kutoka katika jua, ndio inahesabika kwamba ndio mwaka mmoja. Siku 88 za hapa za saa 24 ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Mercury ambayo ni ya kwanza kutoka katika jua, ndio inahesabika kwamba huko ndio mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtu aliishi katika dunia siku 88 za saa 24, mtu huyu kama angekuwa yupo katika Mercury anahesabika kwamba ndio ana mwaka mmoja. Sasa siku 225 za saa 24 za katika dunia ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Venus ambayo ni ya pili kutoka katika jua, ndio inahesabika kwamba ndio mwaka mmoja. Wakati mwaka mmoja wetu katika dunia inakuwa ni siku 365 na robo. Angalia tofauti. Kwa hiyo mchana na usiku wa katika sayari nyingine urefu wake na urefu wa mchana wake na usiku wake na ile siku moja yake ni tofauti kabisa na urefu wa siku moja ya katika dunia, ni tofauti na ule usiku na mchana wa katika dunia. Jambo hili katika dunia, siku moja huwa na saa 24, masaa 12 mchana, masaa 12 usiku, ndiyo linawezesha sasa katika dunia kuwa na uhai. Miaka 248, miaka 248 na siku 292 ya katika dunia ukiihamisha ukaipeleka katika sayari ya Pluto ambayo ni ya tisa kutoka katika jua, ndio inahesabika huko kwamba ni mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtu aliishi katika dunia miaka 248 na siku 292, kama mtu huyu angekuwa yuko kwenye Pluto anahesabika kwamba sasa ana mwaka mmoja. Sasa msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu siku moja ya kwake yeye katika sura ya 22 Suratul Hajj aya 47, Mwenyezi Mungu anasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, hakika siku moja ya kwa Mola wako kama miaka 1000 munayohesabu nyinyi katika hesabu zenu za kidunia, kwake yeye ndio siku moja yake. Kwa hiyo kesho yaumul kiyama ukiambiwa tunakuhukumu kwenda kukaa motoni siku moja, si jambo la mchezo. Anaposema aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita, sio hizi. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Qur'ani haikushughulika kutaja umri wa ulimwengu, kwa sababu ni jambo ambalo liko nje ya upeo wa akili ya mwanadamu. Ukiwauliza wanasayansi, watu wa cosmology wanaofuatilia kuhusu chanzo cha ulimwengu huu, watu wa physics, ukiwauliza kwamba ulimwengu huu una umri gani, watakwambia mabilioni ya miaka iliyopita. Mangapi? Mabilioni ya miaka iliyopita. Ndiyo maana Qur'ani haikushughulika kutaja umri wa ulimwengu, lakini Qur'ani inaeleza ya kwamba kabla ya kuziumba mbingu na ardhi ilikuwa tayari amekwishaanza kuumba, ilikuwa tayari maji alikuwa amekwisha yaumba, na ilikuwa tayari arshi amekwisha iumba, na ile arshi ilikuwa juu ya maji. Wanasayansi wamewauliza wasomi wa Qur'ani, ikiwa kitabu chenu kinasema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa tayari yeye amekwishaanza kuumba, na ilikuwa maji tayari yamekwishaumbwa, na ilikuwa tayari arshi imekwishaumbwa, na ile arshi ilikuwa juu ya maji. Wanauliza watu wa cosmology, ilmu alkauniyat, wanauliza Je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Kwa sababu mbingu na ardhi zilikuwa bado hazijaumbwa, na sasa hivi maji ya bahari, mito na maziwa yamekaa juu ya mgongo wa ardhi, yamekaa juu ya kitu kinachoitwa ocean floor, ile sakafu ya bahari ambayo imebebwa na ardhi. Na moja katika vituko vya siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anasema wa idha albiharu fujirat, na bahari pindi zitakapopasuliwa. Atakachokwenda kupasua nini? Atakwenda kubomoa ile ocean floor, ile sakafu ya bahari itabomolewa. Na jambo hili lilikwisha tokea katika gharka ya Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, na katika gharka ya tsunami, tetemeko la ardhi la chini ya bahari. Wanasayansi wanasema ya kwamba maji ya bahari yakipanda katika eneo la nchi kavu sawa sawa na bara moja lilikuwa limefunikwa. Ilikuwa ni gharka iliyokuwa kubwa. Maji yalikimbia kilomita 300 kwa saa. Waliojaribu kuyakimbia yale maji kwa gari hawakuweza, walifunikwa na yale maji, na hakuna hata nchi moja ambayo ilinusurika na lile tetemeko la chini ya bahari. Lilikuwa ni tetemeko lililokuwa kubwa sana, ilikuwa ni gharka iliyokuwa kubwa sana. Sasa wanasayansi wanauliza, ikiwa Qur'ani inaeleza ya kwamba kabla ya kuziumba mbingu na ardhi ilikuwa tayari amekwishaumba maji, na juu ya maji ilikuwa arshi ipo pale, amekwisha iumba. Sasa wanauliza yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Maji yana hali kuu tatu. Hali ya kwanza ya maji ni hali ya umiminika. Ukifungua bomba, ukifungua mfereji, maji yatamwaika. Yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya umiminika yanahitaji yakae juu ya chombo, ndiyo maana unayakinga yale maji. Hali ya pili ya maji ni hali ya mgando. Ukichukua bakuli ukayatia maji ukayaweka kwenye friza ya kiganda, yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya mgando yanahitaji pia yakae juu ya kitu. Hali ya tatu ya maji ni hali ya kihewa. Ukiwauliza watu wa kemia maji ni nini, watakwambia maji ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Gesi hizi mbili zikiungana ndipo kinapopatikana kitu kinachoitwa maji. Maji yakiwa katika hali ya gaseous, katika hali ya kigesi, hayahitaji yale maji kukaa juu ya kitu. Qur'ani inapokuja kusema ya kwamba kabla ya kuziumba mbingu na ardhi, kwamba cha kwanza alichoumba ilikuwa ni maji, Qur'ani hapa inaeleza ya kwamba yale maji yalikuwa katika hali ya kigesi. Qur'ani imesema kweli. Watukufu wa Islamu, ukiwauliza watu wa cosmology juu ya chanzo cha ulimwengu huu kwamba mwanzo wake ulikuwaje, watakwambia mabilioni ya miaka iliyopita kulikuwa na gesi za aina mbalimbali, alafu zile gesi zikaja zikavutana zikatengeneza maada moja, mfano wa tofali moja, alafu ndani ya ile maada moja kukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa, mlipuko ambao wanasayansi wanauita Big Bang. Ikaibomoa ile maada moja, vikapatikana vipande vilivyokuwa vikubwa vikubwa na vidogo vidogo, vikarushwa katika mwelekeo uliokuwa tofauti tofauti. Vilipokwenda kutua huko, ndiyo majimbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia. Na katika kuingilia mkazo hoja yao, wanasema ya kwamba ikiwa kama maumbile yote yatarudishwa nyuma, yanakuja kuwa ni maada moja, ndiyo asili yake, na ndiyo jambo ambalo chuo kikuu cha Stanford nchini Marekani wanalifuatilia jambo hili sasa hivi. Kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani NASA wanalichunguza jambo hilo. Chuo kikuu cha Denmark, Southern Denmark of University, wanalifuatilia jambo hilo. Wanasema ya kwamba ikiwa kama maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu kwamba asili yake yalikuwa ni maana moja, je, jambo hili haliwezi siku moja likatokea kwamba yale maumbile yote yakarudishwa tena nyuma, Yakaja kuwa maada moja. Sasa hivi wanalifuatilia jambo hili. Watukufu wa Islamu, wanaeleza ya kwamba ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa ndani ya maada moja ile, ikabomolewa, vikapatikana vipande vilivyokuwa vidogo vidogo na vikubwa vikubwa, vikarushwa katika mwelekeo uliokuwa tofauti tofauti, vilipokwenda kutua huko ndio maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu. Habari hii nyinyi mmeijua lini? Nishani ya Nobel ya mwaka 1972 alipewa mwanasayansi wa Kiingereza Mr. Hans baada ya kugundua ya kwamba mbingu na ardhi zilikuwa ni maada moja, alafu ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa katikati ya ile maada moja, ndiyo yakapatikana majimbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu mwaka 1972. 1972 kwa umri wa ulimwengu ni kama kusema jana. Kwa hiyo habari hii wanasayansi wameijua jana. Qurani ilipoteremka katika karne ya saba, katika kipindi ambacho wao wanakiita Centuries of Darkness, ndiyo karne ya giza la kiilmu. Karne ya saba ndiyo karne ya mwangaza wa kiilmu, ndiyo karne iliyoteremshwa kitabu Al-Qur'an Karim. Na katika aya ya kwanza ikasema, ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Ameumba nini? Ameumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake. Ni nini? Ni cosmology, ilmu alkauniyati, ni fani ya kiilmu inayofuatilia juu ya chanzo cha ulimwengu huu, habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi. Karne ya saba, Qurani inawataka watu sasa watumie darubini, watumie satellite kuuchunguza ulimwengu huu na vyote vilivyomo ndani yake, akiwemo na yeye mwenyewe huyo mwanadamu. Na pia Qurani katika aya hii ilitoa taarifa karne ya saba ya kwamba ulimwengu huu haukutokea wenyewe kwa bahati nasibu, by chance, umeumbwa na aliyeumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na vyote vilivyomo ndani yake, akiwemo na yeye mwenyewe mwanadamu. Vyote hivyo vimeumbwa. Watukufu wa Islam, Qurani ikaeleza awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqa fafataknahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna. Je, hivi hawakuona wale waliokufuru wanaopinga ya kwamba eti ulimwengu huu kwamba ulitokea mwenyewe kwa bahati nasibu? Hivi wao hawakuona? Hivi wao hawakujua kupitia darubini zao, kupitia masatelaiti yao? Hivi wao hawakuona katika tafiti zao za kisayansi, anna samawati wal ardha, hakika mbingu na ardhi, kanata, zilikuwa ratka, ni mada moja. Fafatakunahuma, tukaziachanisha. Katika kuachanishwa mbingu na ardhi, Qur'ani hapa inatumia msamiati wa neno fataki. Neno fataki au darbatul kubra ni mlipuko uliokuwa mkubwa. Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa, Profesa Alfred Kroner, profesa wa geology kutoka chuo kikuu cha Johannes Gutenberg Mainz Ujerumani, chuo kikuu cha Ujerumani hicho. Profesa Frank Press, profesa wa geology kutoka chuo kikuu cha Marekani, walipoiona aya hii walishangaa na maelezo ya Qur'ani ya karne ya saba. Dr. Morris akasema Qur'ani sio kitabu cha Muhammad. Qur'ani ni kitabu cha yule aliyeziumba mbingu na ardhi, na huyu Muhammad anakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akaslimu. Aya hii moja tu ameiandikia kitabu kina kurasa karibu 300, The Bible, the Quran and Science.
Anasema habari ambayo sisi wanasayansi imetuchukua muda mrefu sana. Darubini ya kwanza inavumbuliwa katika dunia, katika nchi ya Ufaransa na yule fundi mtengeneza miwani. Qur'ani ilikuwa tayari ina umri wa miaka 1000 na kitu. Qur'ani iliipita darubini ya kwanza kuvumbuliwa duniani kwa miaka 1000 na kitu. Na mambo hayo yote hawawezi wanasayansi wakasema mpaka kiwepo chombo kinachoitwa darubini, wafanye tafiti, uchunguzi na majaribio, alafu wakishajua ndio wanasema. Hawawezi wakasema mpaka ikiwepo chombo kinachoitwa darubini. Watukufu wa Islamu, hivi ndivyo Qur'ani ilivyoeleza. Qur'ani ilikuja pia ikaeleza chanzo cha mtu wa kwanza kwamba aliumbwa kutokana na kitu gani. Qur'ani ikaeleza kwa ufasaha katika sura ya 23 Al-Mu'minuna aya 12, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, na hakika tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa safi, udongo wa sulala. Qur'ani imekwenda kutaja mpaka jina la udongo uliotumika katika kumuumbia mtu wa kwanza, kwa sababu katika ardhi kuna matabaka mengi ya udongo. Vitabu vingine vyote hata vile vinavyosadikiwa ya kwamba vimetoka kwa Mwenyezi Mungu vimeshindwa, havijataja sampuli ya udongo iliyotumika katika ardhi kumuumbia yule mtu wa kwanza. Ni Qur'ani tu peke yake. Udongo wa sulala, wataalamu wa mambo ya udongo wanauita clay soil, na Qur'ani ikaenda kutaja mpaka katika tabaka la udongo la ardhi unapopatikana udongo huu wa sulala, kwa sababu ardhi ina matabaka mengi. Qur'ani ilikwenda kusema katika sura 15 sura Al-Hijri aya 28 mpaka 29, min hama'in masnuni, kwamba udongo wa sulala wapatikana katika matope yaliyokuwa meusi yaliyobunda yanayonuka. Hapo ndipo alipokwenda kuchukuliwa ule udongo wa sulala, akafinangwa baba yetu Adam alayhi salatu wasallam. Na Qur'ani pia ikaja ikasema kwamba yule mkewe yule mama yetu Hawa, amani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe juu yao, aliumbwa kutokana na nini? Qur'ani imebainisha ya kwamba alitokana na yeye mwenyewe yule yule Adam alayhi salatu wassalam. Na Qur'ani pia ikaja ikasema kuhusu kile kizazi chao. Qur'ani ikasema thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa ni nutfa. Mwanamke akizaliwa anazaliwa na mifuko miwili ya mayai ova, mmoja uko kushoto, mmoja uko kulia, na anazaliwa na mayai takriban yanakuwa milioni 1. Anapokuja kubalehe kuvunja ungo, ile idadi inapungua ya yale mayai, yatabakia kati ya mayai 300,000 mpaka 400,000. Haya ndiyo atakayodumu nayo katika muda wote wa maisha yake. Kila mwezi mwanamke anatoa yai moja, linasafirishwa, linatolewa kutoka kwenye ova, mfuko wa mbegu za uzazi za kike, linapelekwa katika fallopian tube, katika nyumba ya kutungia ujauzito. Ndani ya ule mfuko wa mbegu za uzazi za kike ova, mule ndani kuna glandi inayotoa hormone inayoitwa FSH, follicle stimulating hormone, yanamwagwa yale maji. FSH kazi yake ni kwenda kutoa taarifa pale, twataka yai moja likomae, yai lilokomaa. Kuna glandi nyingine inaitwa LH, luteinizing hormone, nayo inamwaga maji yake. LH inaiambia FSH, usiruhusu hapo kukomaa kwa yai nyingine, tusubiri kwanza matokeo ya yai hili lililokomaa. Na wakati huo huo LH inaliambia yai lililokomaa, watakiwa utoke humu ndani. Yai linatoka mule ndani likiwa limechanganyika na majimaji yanayoitwa follicular fluid. Maji haya Qur'ani imeyataja katika sura ya pili Al-Baqara aya 225, nisaukum harthun lakum, wanawake wenu ni mashamba yenu. Shamba lenyewe limetajwa kwa jina la harth.
Katika tafsiri ya Ibn Kathir, Mwenyezi Mungu amrehemu shekhe, anasema ya kwamba ardhi ni shamba ambalo mbegu kwanza inapandwa kwingine, kama vile kilimo cha mpunga. Mkulima anamwaga ile mbegu katika kitalu, alafu ukishamea ndio anaung'oa, anauhamisha, anakwenda kuupandikiza sasa katika hilo shamba la harthi. Harthi ni shamba ambalo linakuwa na hali ya umajimaji wakati wote. Harthi ni shamba ambalo ikipandwa mbegu yatoa mazao. Harthi ni shamba ambalo linatoa mazao mengi. Nisaukum harthun lakum, wanawake wenu ni mashamba yenu. Lakini shamba lenyewe limetajwa kwa jina la harthi, kwamba ile mbegu kwanza inapandikizwa sehemu nyingine, alafu ikishamea yang'olewa na kuhamishiwa sasa katika shamba kuu. Yai linatoka mule ndani likiwa limechanganyika na yale maji, follicular fluid, ambayo Qur'ani imeyataja katika sura ya 2 aya 225. Qur'ani ikizungumza biology ina maneno yake, ikizungumza physics ina maneno yake, ikizungumza chemistry ina maneno yake, ikizungumza geography ina maneno yake, ikizungumza hisabati ina maneno yake. Na Qur'ani haiendi kukopa mahali maneno. Qur'ani haikopi maneno mahali, fani yoyote ya kiilmu itakayoizungumza Qur'ani inajitosheleza. Yai mule ndani linatoka kwa mwendo wa kuzunguka kulia kwenda kushoto, kama mahujaji wanavyoizunguka Kaaba kulia kwenda kushoto, na lile yai linazungushwa kulia kwenda kushoto. Likifika juu, kuna vitu vinaning'inia hapa karibu na ule mfuko, kama vile kamba kamba. Kidaktari, kibiolojia, kisayansi inaitwa fimbria. Linaliokota lile yai, linachukuliwa kama hivi vidole vyangu nilivyoweka, linaliokota lile yai na kulichukua na kuliingiza sasa katika ule mrija unaoitwa fallopian tube. Ndani ya ule mrija, ndani yake kuna vinywelea mithili ya miguu mingi ya jogoo. Kidaktari, kisayansi, kibiolojia inaitwa cilium. Likiingizwa tu lile yai, zile cilium zinacheza, ndiyo linalizungusha lile yai kulia kwenda kushoto, linasafirishwa, linapelekwa wapi? Lapelekwa katika fallopian tube, katika nyumba ya kutungia ujauzito. Qur'ani imetanguliza neno thumma, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Mwanadamu anafanyika kuwa nutfa katika fallopian tube, katika nyumba ya kutungia ujauzito. Lakini kabla hajafanyika kuwa nutfa, huyu mwanadamu kuna sehemu alikuwepo. Alikuwepo wapi? Alikuwepo kwenye ovary, ndio ile thumma. Thumma kazi yake kikitajwa kitu au mtu alafu ikaja ile thumma, basi maana yake kulikuwa na ucheleweshwaji, kwamba hicho kinachosemwa kabla hakijafika hapo kilipo, kuna sehemu kwanza kilikuwepo. Mwanadamu kabla hajafanyika kuwa ni nutfa katika fallopian tube, alikuwa katika ovary, mfuko wa mbegu za uzazi za kike, alafu kisha yai likasafirishwa, likaondoshwa, likapelekwa katika fallopian tube. Kinapokuja kufanyika kitendo cha ndoa, mbegu za uzazi za mwanamume, chromosome ambazo zinakuwa zimebebwa katika spermatozoa, maji ya uzazi ya mwanamume, na zile mbegu zinakuwa hazina tofauti yoyote na wale wadudu viluilui vya katika maji machafu, wanakuwa vile vile kichwa na mkia, kichwa na mkia, kichwa na mkia. Kama wewe husomei mambo ya udaktari, hawakuruhusu yakachukuliwa maji ya uzazi ya mwanamume yakatiwa kwenye darubini, alafu ukaambiwa angalia, utamchukia mwanadamu. Hana tofauti yoyote na kile kiluilui cha katika maji machafu. Anakuwa vile vile kichwa na mkia, kichwa na mkia, kichwa na mkia, na zile chromosomes zinakuwa mbeya mbili, zinakuwa ni X na Y, wale ni wanaume na wanawake. Qur'ani imewataja katika sura ya 53 surati An-Najm aya 46 mpaka 47, wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye aliyeziumba mbeya mbili, dume na jike, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume.
Pindi yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke. Mwanamke mbegu zake zote zinakuwa ni X, ni za aina moja. Kwa hiyo hata wale wanaosema kwamba Qurani imemwonea mwanamke, Uislamu umemwonea mwanamke kwa sababu mwanamume anapata urithi wa sehemu za wanawake wawili, ndio anapata mwanamume mmoja. Wanasema kwamba wanaosema kwamba umemuonea, lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, wajifunze hapa na wabadilishe hapa kwanza, wakabadilishe hapa, na hapa ndipo utakapokuja kuona ya kwamba sheria za dini ya Kiislamu, kwa kuwa Uislamu ni dinul fitra inayokwenda sambamba na jimbile la mwanadamu na vile vyote vinavyomzunguka mwanadamu katika dunia yake na ulimwengu wake, ni sheria zilizokuwa na maana sana. Watukufu wa Islamu, zile mbegu zinakuwa mbea mbili, dume na jike, na zile mbegu katika mkupuo mmoja, mwanamume anavyomwaga maji yake ya uzazi anakuwa ametengeneza watoto milioni 500 mpaka milioni 600. Ndio maana Qur'ani pale imetumia harfu ya min, min nutfa, tumemuumba mwanadamu kutokana na nutfa. Ile min inafahamisha ya kwamba siyo maji yote ya uzazi ya mwanamume kuwa ndiyo yanayotumika kwenda kutunga ujauzito. Walizikusanya aya zote hizi katika Qur'ani zinazosema min nutfa. Watu wakapanda ndege kutoka chuo kikuu cha Riyadh nchini Saudi Arabia, wakamfuata Profesa Keith Moore. Huyu ndiye daktari bingwa kidunia wa embryology and anatomy, ndiye daktari bingwa wa kiini cha mimba ya mwanadamu na kukua kwake na mabadiliko yake na viungo vya mwili wa mwanadamu. Mwaka 1984 alipewa tuzo ya juu kabisa ya kisayansi inayojulikana kwa jina la JCB. Profesa Keith Moore ndiye aliyekiandika kitabu The Developing Human, kukua kwa mwanadamu. Ndani ya kitabu hiki ameeleza, Qur'ani ndiyo kitabu pekee kilichoweza kueleza kwa ufasaha ndani ya ulimwengu huu juu ya chanzo cha mtu wa kwanza na mkewe na kizazi chake. Amekwenda kunukuu maneno kutoka katika Qur'ani sura ya 23 Al-Mu'minuna aya ya 12 mpaka aya ya 14, amekwenda kuingiza kwenye kitabu chake hiki cha kimataifa. Kitabu hiki kimeteuliwa nchini Marekani kuwa kitabu kilichokuwa bora kilichoweza kueleza kwa ufasaha juu ya chanzo cha mtu wa kwanza na kizazi chake na mkewe. Kitabu hiki hakuna yeyote atakayekwambia mimi ni daktari asiyekisoma kitabu hiki. Kitabu hiki hakuna university yoyote utakayokwenda usipokikuta kitabu hiki. Kitabu chatumika kwa kazi za rejea za kisayansi. Hayo yamesemwa na daktari bingwa kidunia Profesa Keith Moore. Wakaenda wakamuuliza, wakamwambia, daktari profesa, Qur'ani yetu sisi imesema kwamba sio maji yote ya uzazi ya mwanamume kuwa ndiyo yanayotumika katika kutungia ujauzito. Je, nyinyi wanasayansi mwalisemaje hili? Profesa Keith Moore akasema Qur'ani imesema kweli, sio maji yote ya uzazi ya mwanamume yanayotumika kutungia ujauzito, kwa sababu yale maji ya mwanamume ya uzazi katika mkupuo mmoja tu mwanamume anakuwa yeye amebeba chromosome milioni 500 mpaka milioni 600. Sasa kama ingekuwa inachukuliwa maji yote na kwenda kuchanganywa na lile yai, yule mama angalibeba ujauzito wenye idadi ya watoto milioni 500 mpaka milioni 600. Lakini min nutfa ni mbegu moja tu itakayowahi baada ya kuchupwa ikalifikia lile yai la kike. Qur'ani inasema, imetumia neno dafiq, falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Hebu mwangalie mwanadamu, angalia ya hapa ni ya utafiti, ya uchunguzi, ya majaribio, kwamba anatakiwa mwanadamu sasa hivi amchunguze mwanadamu, aingie maabara na viumbe wote hai, aanze kutumia darubini. Ikraa, soma. Hii ni enzi mpya, ni milenium mpya ya sayansi na teknolojia, ni enzi ya kusoma hii.
Ule wakati wa kuchukuliwa fimbo ikatupwa chini ikageuka nyoka kuwa mkubwa imepita. Ule wakati wa kuchukuliwa mtu akatupwa katika moto uliokuwa mkubwa ukateketeza kuni zote imepita. Iqraa, soma. Mtume huyu na kitabu chake ndiyo waliokuja kuleta mabadiliko katika dunia, ndiyo waliokuja kuleta mabadiliko katika ulimwengu. Profesa Kepmo anasema ukiyachukua yale maji ya uzazi ya mwanamume ukiyatia katika darubini unakuja kukuta ndani yake kuna chromosome milioni 500 mpaka bilioni 600. Lakini pale ni mbegu moja tu, baada ya kuchupwa yale maji ndiyo itakayokwenda na kulipiga lile yai la kike, kulishuti, na zile mbegu zazunguka kulia kwenda kushoto. Ikifika ile mbegu ya kwanza ikilipiga lile yai, ule mkia unakatika, ule mkia huingii. Ule mkia kazi yake ni kukisafirisha kile kichwa kifike pale kwenye yai. Ikishaingia ile mbegu moja ndani ya lile yai, ndio kunapatikana kitu ambacho Qur'ani imekitaja kwa jina la nutfa. Kisayansi, kibiolojia, kidaktari, nutfa ndio wanaita zygote. Hawakulijua hili mpaka ilipofika karne ya 18 ndio wanakuja kujua. Wao mwanzo walisema ya kwamba ndani ya tumbo la mwanamke kuna mtu aliyekuwa mdogo sana, kuna mwanadamu aliyekuwa mdogo sana kuliko sisimizi mule ndani ya tumbo la mwanamke. Alafu mwanamume akikutana kimwili na mwanamke, yale maji ya uzazi ya mwanamume ndiyo yanakwenda kumkuza. Ukafika wakati wa kuzaliwa kwake akazaliwa. Wengine wakasema hapana, ndani ya maji ya uzazi wa mwanamume ndiyo mna mwanadamu aliyekuwa mdogo sana kuliko sisimizi. Mwanamume akikutana kimwili na mwanamke, anahamishwa yule mtu, yule mwanadamu kutoka upande wa mwanamume na kuhamishiwa katika tumbo la mwanamke. Ukafika wakati wa kuzaliwa kwake akazaliwa. Maelezo yote hayo hayakuwa sahihi. Qur'ani ilipoteremka, kwa kuwa ndio kitabu cha mwisho, kilikuwa kinawajibika kiwaambie wanadamu ndani ya ulimwengu juu ya chanzo cha mwanadamu kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake. Qur'ani ikaja ikasema, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Ikaja Qur'ani ikasahihisha, ikawaambia watukufu wa Islamu hawakulijua hili mpaka ilipofika karne ya 18 ndio wanakuja kujua. Na daktari wa kwanza na mzungu wa kwanza na magharibi wa kwanza ni Spolanzi Italiano. Wakati huu Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200 katika dunia. Yule kijana wa Kiarabu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib amekwisha sema, amekwisha fundisha kule jangwani tayari. Aliwapita hawa kwa karne 12 katika kulijua jambo hilo. Karne ya 18 ndio wanakuja kujua. Profesa Kepmo akawaambia ni kweli Qur'ani imesema kweli, sio mbegu zote, ni mbegu moja tu ndio inaingia. Wakamuuliza, je, hili mmejuaje hili? Akasema kutokana na teknolojia za kisasa tumeweza kuyachukua maji ya uzazi wa mwanamume, tumeyaingiza kwenye darubini, tukayapima, tukaja tukaona ya kwamba ndani ya maji ya uzazi wa mwanamume kuna kromosomu zipatazo milioni 500 mpaka milioni 600. Qur'ani imelieleza hili kwa ufasaha uliokuwa mkubwa. Katika aya ya pili Qur'ani ikaja ikaeleza khalaqal insana min alaq, tumemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu lenye kuganda lenye kuning'inia. Kidaktari, kisayansi, kibiolojia, alaq ndio wanaita blastocyte, ni hatua ya pili ya kupatikana mwanadamu ndani ya tumbo la mama yake. Sasa hapa unaweza tukajiuliza, kwa nini Qur'ani katika zile aya tano za mwanzo alizoteremshiwa Mtume sana salama, ile aya ya pili, kwa nini Qur'ani isiseme khalaqal insana min nutfa, kwamba tumemuumba mwanadamu kutokana na nutfa? Kwa sababu ndio first embryology, ndiyo hatua ya kwanza ya kupatikana mwanadamu ndani ya tumbo la mama yake. Lakini Qur'ani imeiacha ile hatua ya kwanza ikaenda kuitaja hatua ya pili, khalaqal insana min alaqa.
Tumemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu lenye kuganda, lenye kuning'inia. Watukufu wa Islamu, katika steji zote za kuumbwa mwanadamu ndani ya tumbo la mama yake, hakuna steji iliyokuwa ngumu kama ile steji ya alaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akaichagua hii, anataka kuwaonyesha huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na hii Qur'ani siyo maneno ya Mwenyezi Mungu, ni maneno ya yule aliyeziumba mbingu na ardhi na yule aliyemuumba mwanadamu. Khalaqal insana min alaq, ikishakuwa tayari imekuwa nutfa ambayo wanasayansi wanaita na kidaktari wanaita zygote. Ikifika siku ya 7 inahamishwa pale katika fallopian tube na inakuwa tayari imekwisha toa mizizi, chorionic villi. Pale ni katika kitaru, mbegu imepandikizwa ikaunganishwa na mbegu ya kiume. Kwa hiyo pale inakuwa tayari imeshatoa mizizi, chorionic villi inang'olewa, inaondoshwa pale, inazungushwa kulia kwenda kushoto. Nisaukum harthun lakum, inaondoshwa pale, inapelekwa wapi? Inapelekwa fi qarari makin. Fi qarari makini ni wapi? Ni katika uterus, katika fuko la uzazi. Ikiwa tayari ina mizizi, ikishafika kule kuanzia siku ya 9 mpaka ya 12 inakuwa kimekwishafikishwa kule kiini, na inakuwa tayari kimekwisha jipandikiza kupitia ile mizizi yake, iko kama mikia ya pweza vile. Ikishafika kule inachanua na kujipandikiza katika ukuta wa fuko la uzazi, inakuwa sasa inaitwa alaqa, ni kitu chenye kuning'inia. Kidaktari, kisayansi, kibiolojia ndio inaitwa blastocyte. Sasa hapa anasema min alaq, tumemuumba mwanadamu kutokana na alaq. Qur'ani hapa pia inafahamisha ya kwamba siyo alaq yote inayotumika katika kumuumbia yule mwanadamu. Ikishafikishwa kule utaiona upande mmoja inakuwa kama imezibwa vile, zile cell zinakuja kujitengeneza, zinakuwa zimeiziba ile alaq upande mmoja, na upande mmoja ukiangalia utaiona kwamba iko wazi. Hapa inakuwa inaitwa blastocele. Alafu hapa ndio kunakuja kujitengeneza kitu kinachoitwa inner cell mass, ICM. Hii walikuwa hawajui. Alafu baada ya hapo kuna kuja kutengenezwa kitu kingine kinaitwa embryonic disc. Hapa ndipo anapofanyika mwanadamu na anapopatikana mwanadamu, na anakuwa hapo mwanadamu amekwisha pangiliwa anapotakiwa awe. Ya ayuhal insanu ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma shaa rakabaka. Rakaba ni kitu kilichopangwa kinapotakiwa kiwe. Wewe ukiwa na kiwanja chako, umeshakusanya matofali yako, unamuita fundi aje kukujengea. Fundi mjenzi akifika tu atakwambia nipe ramani, nipe ramani unavyotaka nyumba yako iwe. Mwanadamu hapa anakuwa tayari amekwisha fanyika mpaka ile ramani yake anavyotakiwa awe. Hapa ndipo Al-Khaliqu, yeye ni muumbaji, ndio anaumba. Al-Mubdiu, mwenye kuanzisha, ndio anamwanzisha. Al-Muhyi, mwenye kuyuhisha, anamtoa kwenye ufu sasa anamleta kwenye uhai. Al-Mumit, mwenye kufisha. Al-Musawiru, mtengenezaji wa sura mbalimbali za viumbe. Zile sifa zake zile anazostahiki yeye kuwa Rabbul Alamina ndio zinapatikana hapa.
Baada ya pale yanatengenezwa matabaka matatu mule ndani. Tabaka la kwanza linaitwa ectoderm, tabaka la pili endoderm na tabaka la tatu linaitwa mesoderm. Matabaka haya matatu kazi yake, zikishatengenezwa cell ectoderm, endoderm na mesoderm, ndio yanachukua zile cell na kuzitengeneza tishu, alafu zile tishu ndio zinazokuja kutengenezwa organ, viungo vyake mwanadamu. Qurani hapa inasema min alaqo, sio alaki yote ile inayotumika, ni sehemu tu ya ile alaq. Kwa hiyo hapa Qurani ilikuwa inataja blastocele, ilikuwa inataja inner cell mass, ilikuwa inataja embryonic disc, ilikuwa inataja ectoderm, endoderm, mesoderm. Ilikuwa hapa Qurani ndio inataja vitu hivyo, sio alaki lote lile kuwa ndilo linalotumika katika kumuumbia mwanadamu. Watukufu wa Islamu, kwa kiasi hiki kwa leo alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusimame hapa, hatujamaliza bado sababu ya Qur'ani kustahiki kitabu hiki kuitwa chuo. Hakuna kitabu kilichoweza kueleza haya yote isipokuwa ni Qur'ani tu, tena kwa ufasaha uliokuwa mzuri kabisa na wa uhakika kabisa, na asitokee mtu toka yaliposema maneno hayo mpaka leo karne 14 hajawahi kupatikana mtu wala watu wala mwanasayansi wala mgunduzi yoyote wala daktari yoyote akaja akaitoa makosa ile Qur'ani, kwamba Qur'ani katika yale iliyoyasema karne ya saba kwamba Qur'ani imekosea. Haijawahi kutokea na haitotokea mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Hiki ndiyo kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, la yaatihi al-batilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Kitabu hiki hakifikwi na batili mbele yake wala nyuma yake, kimeteremshwa na mwenye hikma na mwenye kuhimidiwa. Na Qur'ani imejieleza wasiwasi kwamba wapi ilikotoka. Qur'ani imejieleza kwamba ni tanzilun, ni uteremsho uliotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Nabii Isaya alayhi salatu wasalam, kisha chuo hiki atapewa mtu asiyekuwa na maarifa, akaambiwa tafadhali kisome chuo hiki, akasema sina maarifa mimi. Chuo hiki ni Alkitabu Alquranul Karim, na utabiri huu unamhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna utaratibu hawajasema bado viongozi. Muda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Najua mna maswali mengi ya kumuuliza Sheikh, tena kwa sura zilizopo ni mengi kuliko siku zote, lakini kusoma kuna njia nyingi, mojawapo ni hiyo kuuliza maswali, question. Kama mtachukua kontakti zake mkamuuliza baadaye itakuwa aula, kwa sababu muda hauturuhusu. Siku zote muda kama huu tutakuwa tunafunga darasa, wengine wanakaa mbali sana, na mimi pia sipendi baada ya wakati huu kurefusha maelezo, isipokuwa tuna ahadi kwamba darasa yetu ya tafsiri ya Qur'ani kwa mwezi wa Ramadhani tutaifanya mpaka leo, na tuliagana kwamba leo tunakuja kuiakhirisha darasa yetu, watu wapate muda wakatafute sikukuu za watoto na mambo mengine. Kwa Hiyo nitakachokifanya hapa ni kusema darsa ya leo ilikuwa ni nzuri kuliko za siku zote. Mimi mwenyewe nimepata faida hapa kwa shekhe, na sitaki nichangie au nichafue chochote. Nasema darsa yetu ya tafsiri tunaiakhirisha mpaka mtakapomaliza kufunga siku 6 za Shawwali zile za mwanzo, na wengine hula sikukuu zote kwanza, alafu ndo wakaanza kufunga baada ya sikukuu. Ni sawa sawa, kwa sababu umeambiwa zile siku 6 ziwe ndani ya mwezi wa Shawwal, lakini baada ya sikukuu mosi tutakaa siku 6. Jumatatu ya mwanzo baada ya 6 tutaendelea na darasa yetu kwa utaratibu wa kawaida kwa siku za kulala mchana. Imefahamika? Tunakwenda kwenye sikukuu, tunafunga siku 6. Baada ya hizo 6, Jumatatu ya mwanzo itakuwa ni darasa yetu inaendelea kama kawaida mwezi wa Shawwal insha Allah taala. Kwa hiyo nikutakieni Ramadhani njema, namuomba Allah akubali saumu zetu, na pia namuomba Allah atunufaishe na yale mafunzo mema tuliyoyachukulia zoezi kwenye mwezi huu, ayathibitishe kwenye nyoyo zetu, hata baada ya Ramadhani tuendelee kuishi kiucha Mungu vile vile, kwa sababu ndio lengo la saumu. Kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Waman lam yalbas thiyaban min at-tuqa takhallaqa uryanan walau kana kasiya. Kwa hiyo mmeshapata nguo bora kabisa ya takwa, endeleeni kujisitiri kwa nguo hiyo na muishi mwaka mzima mkiwa katika hii tabia mliojifunza kwenye mwezi wa Ramadhani. Ikija Ramadhani nyingine unatakiwa upgrade, kufanya vizuri zaidi, sio baada ya Ramadhani unarudi kule kule kwenye ujahilia, alafu mpaka ije Ramadhani nyingine ndio uanze tena upya. Kwa hiyo namalizia hapa kwa dua, alafu darasa yetu tunaiakhirisha mpaka mwezi wa Shawwal insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. La ilaha illa Allah al-Halim al-Karim. Subhanallahi Rabbil Arshil Azim. La ilaha illa Allah Rabbus samawati as-sab'i wa Rabbul Arshil Karim. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli ithm was salamata min kulli birr wal fawza bil jannati wan najata minan nar. La tad'a lana fi hadhihi as-sa'ati dhanban illa ghafartahu, wala hamman illa farajtahu, wala 'ayban illa satartahu, wala daynan illa qadaytahu, wala maradan illa shafaytahu, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah hiya laka ridan wa lana fiha salahun illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma innaka qulta wa qawluka al-haqq ud'uni astajib lakum faha huna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Anta alimun bi jami'i hawaijina faqdiha wa anta alimun bi jami'i uyubina fasturha innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alata wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a.